Yanga yupo Nabi. Hivyo hivyo tunacheza mipira yetu, mpira wa pasi kaja kubadilisha Gamondi. Mpira wa pasi kauleta Gamondi, Saidi na Abdi huyo alomaliza. Haya, wewe unakuja kutuambia sisi hatuchezi mpira wetu, mpira wetu wepi? Na ndio maana nikakwambia hawa Yanga waliopenda huu mwaka wa pili wa tatu wanasumbua. Hawa wanakukumbusha nyuma. Nasri Nabi yupo hapa. Hawa hawa walikuwa wanasema Nabi aondoke. Baada ya kufungwa sisi na Ibenge kule Sudani. Wote walikuwa wanang'ang'ania mwalimu aondoke, mwalimu aondoke. Tumetoka tumeenda Tunisi. Nabi kashinda, tumefuzu makundi, wamegeuka wanamshangilia. Hawa hawa na hawa hawa unawaona. Leo hii wanakuambia Folz aondoke. Folz akishinda mechi mbili tu anageuka.
Wewe unasema hawa wanaosema aondoke ni mashabiki wa Yanga ambao wana miaka miwili, lakini baadhi ya wadau wengine wa Yanga wanasema wale sio mashabiki wa Yanga, walikuwa mashabiki wa Simba. Sasa tumwamini nani katika hili?
Ukivaa jezi ya Yanga utaonekana Yanga.
Lakini amesema hawakuwa na jezi.
Mimi nakwambia kwa sababu hapo mpaka wengine wanatupigia simu sisi watu wa Yanga. Lazima sisi wenyewe kwa wenyewe tuambiane ukweli.
Lakini unakiri kwamba waliosema Folz aondoke ni mashabiki wa Yanga.
Nisikilize basi. Yeah. Na lazima sisi wenyewe kwa wenyewe watu wa Yanga tuambiane ukweli. Hawa kipindi cha Nabi walipiga kelele kama hivi, mwalimu aondoke. Tumeenda kufuzu makundi, wamebadilika wote wanamshangilia Nabi. Mpaka anaondoka analalamika. Leo hii huyu Folz, unamwona huyu? Si unasikia aondoke? Sisi tunakwenda Malawi. Tarehe 18 tunacheza Malawi. Tarehe 25 tunacheza hapa. Tukiingia makundi wote wanamshangilia. Na pili, kabla hujamwambia Folz aondoke, wewe kama una kadi umelipa? Kadi ya Yanga umelipa? Kwa sababu unaposema mwalimu aondoke, mwalimu anaenda kuvunjiwa mkataba. Akishavunjiwa mkataba inabidi mwalimu afanyaje? Alipwe. Na mwalimu anaokuja maana yake afanyaje? Alipwe. Wewe unapiga kelele kadi hujalipa. Haya, hela gani itamuondoa mwalimu?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kama wakilipia kadi wana uwezo wa kupiga kelele na mwalimu akaondoka.
Lipia kwanza kadi. Kama wewe shabiki kata kadi. Alafu baadaye ndio uongee. Sio kama umebaki shabiki tu huna kadi hata nini. Wewe kazi yako mawili tu ndani ya Yanga. Kushangilia na kuzomea basi. Ndio shabiki kazi yake. Shabiki hana ushauri. Ushauri anatoa mwanachama. Shabiki unatoaje ushauri? Hebu watu wache kwanza.
Kwa kiwango unachokiona cha kocha wenu na mashindano ya klabu bingwa jinsi yanavyokuwa ya moto, hususan unapokuja swala la kuingia kwenye hatua ya makundi, kiwango ambacho anakionyesha, sababu anazofanya, lakini pia performance yake kiujumla, unaona Yanga ikifikia wapi katika mashindano haya kwa msimu huu?
Mwalimu hana shida. Labda nikusimulie. Mwalimu mpaka leo hamna mechi alofungwa. Si ushanielewa mpaka hapo? Au kuna mechi ya Yanga kafungwa tokea mwalimu aje? Kuna mechi zote za mashindano nani kapata goli? Goli tu, hata goli la offside kaingiza ndani ya Yanga nani? Unajibu. Unakujaje kumwambia mwalimu aondoke? Mwalimu hajafungwa. She wangu Mourinho alikuwa apigi pasi.
Lakini sijasema mimi.
Mourinho alikuwa anashinda apigi pasi. Akapewa jina la Special One. Duniani mwalimu kazi yake kushinda na kuchukua vikombe tu. Kwa hiyo hawa wapiga kelele wasitutoe kwenye njia sisi. Kama wewe unaona mwalimu umuelewi, kaa pembeni tusubiri. Kama unaona umuelewi, kaa pembeni tusubiri. Baadaye ikifika wakati wa kushangilia utakuja kushangilia. Mimi nikuulize swali dogo. Tumecheza ngao ya jamii. Simba na Yanga mpira mwingi kacheza nani?
Yanga wanakili kacheza Simba.
Kombe kachukua nani?
Kachukua Yanga.
Watu walitaka kombe, walitaka pasi.
Walitaka performance kiujumla uwanjani.
Watu walitaka ile mechi, watu walitaka kombe, walitaka pasi. Unacheka unashindwa kunijibu.
Kwa hiyo kushinda mshinda hata kama ni kwa papati.
Sisi Yanga hatuhitaji pasi.
Mnahitaji ushindi.
Sisi Yanga tunahitaji vikombe. Wanaohitaji pasi Simba. Mwisho wa msimu ukiisha wanalia. Sisi kazi yetu flyer, vikombe na ushindi. Na ndio maana tunawaambia viongozi na marais wakae watulie, tunahitaji tena vikombe vyetu vyote. Sisi hatuhitaji pasi. Hizo pasi ndio wanapiga Arsenal kila mwaka. Makombe wanachukua watu wengine.
Tumalize sasa na mashabiki wa Yanga, unawaambiaje ambao wanaona mtazamo wao kwamba kocha stahili kuwepo pale na pengine wanatamani kuona kocha mwingine akishuka pale?
Na kurudia tena, kuondoka kwa mwalimu, uongozi ndio watajua aondoke au abaki, sio shabiki. Shabiki hana nafasi kwenye klabu. Shehe wangu wewe utaona kama mimi nawatukana, ila mimi siwatukani. Shabiki kwenye klabu huna nafasi.
Sehemu yako wewe mbili tu kwenda kushangilia na kuzomea. Huna ushauri. Kama unataka ushauri kakate kadi. Kadi wewe hai ndio unaenda kutoa ushauri. Shehe wangu, haya mambo kutoa ushauri huko mashabiki Simba. Kwa sababu mpaka leo hawana wanachama. Lakini kwenye klabu ya Yanga ushauri anatoa mwanachama tu. Tena mwanachama ambaye alolipa kadi. Shabiki hana nafasi. Niambie.
E bwana, umeona watani moto unaowasha sasa hivi. Mwanzoni mlikuwa mnawabeza baada ya kuwafunga goli moja, lakini ndani ya mechi mbili pointi 6 na magoli 6, kiwango kinaongezeka na kama vile gari imewaka hivi. Namna gani Yanga mnaona kiwango cha Simba kinavyokuwa kwa kasi na kupata pressure pia kama wapinzani wao?
Sisi hatupati pressure kwenye timu kama ya Simba. Sisi hatuwezi kupata pressure. Na wewe ukiniambia umeona Simba mechi yao iliyopita. Sasa mtu na shangazi yake unaenda kuona nini?
Mtu na
Mtu anacheza na shangazi yake.
kiaje, yani kiaje?
Sisi tunaenda kupata pressure gani? Yaani huku Matola huku Juma Mgunda. Sisi tunaenda kupata pressure.
Hii ni soka kaka, hamna undugu kwenye soka.
Na kurudia tena. Sisi hatuwezi kwenda kupata pressure eti kocha wa huku Juma Mgunda, kocha wa huku Matola. Wewe unategemea kinaenda kutokea nini? Alafu unatuambia tu Yanga mpate pressure.
Lakini shida sio kufungwa, shida ni mpira uliopigwa mle uwanjani. Yangekuwa magoli ya papatu papatu tungesema wamepewa, lakini tuliona kiwango.
Mpira wanaenda kucheza na nani? Wanaenda kukutana wenyewe kwa wenyewe. Unasema unaenda kutegemea nini? Wewe uliwahi kuona wapi mwalimu kafungwa goli tatu anatoka hapo anaenda kutabasamu? Wewe uliwahi kuona? Haujamwona Juma Mgunda baada ya mechi kuisha anatabasamu? Yaani wewe umefungwa na machungu unaweza kutabasamu? Kweli? Yaani yule Juma Mgunda angekuwa kafungwa na Yanga angetabasamu? Sisi ile mechi watoto tulijua wameenda kukutana mtu na shangazi yake. Lazima matokeo yataenda kutokea hayo. Kwa sasa tutishike shehe wangu. Sisi hapa mimi nawaambia mashabiki wa Yanga watulie. Yanga imepoteza pointi 2 Mbeya. Yupo mtu anazo pointi zetu 6.
Yupo mtu?
Anazo pointi zetu 6. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa pointi tuliopoteza Mbeya zipo sehemu tutaenda kuclear, tunaenda kuchukua ubingwa wetu. Na pili, wewe usishangae hizi kelele. Wewe usishangae wanakuambia wao wanasikia baridi. Hii ndio kawaida yao wao, ligi ikianza wakikaa juu wanasikia baridi. Ila ligi ikiisha mwenye kombe lake anaenda kuchukua.
Maanake kelele za Yanga za kelele za Simba imeni za kusema wanasikia baridi ni za kawaida, mmezizoea.
Miaka yote Yanga anachukua ubingwa, Simba yeye ndo anaongoza. Wanakuambia wanasikia baridi, wapewe majaketi. Saa hizi kuna, na ikifikia hatua Yanga anaenda kuchukua ubingwa wake, kuna milio wanaliaga. Kuna milio wanaliaga. Ikifikia wakati sasa mwanaume anataka kuchukua kombe lake. Sasa hivi hapa huwezi kusikia GSM anaongoza timu 6, hata Mangungu aondoke. Wote wanacheka pamoja. Ikifikia wakati Yanga anaanza kushinda, utakuja kusikia milio yao. Utasikia Mangungu aondoke, GSM anadhamini timu 6. Ila sasa hivi mechi mbili hapa tayari huwasikii hizi kauli wanaongea. Wanakuambia mwaka huu wana timu hawashuki mpaka ubingwa. Hii clip iweke. Utaenda kunielewa ya maneno naenda kuongea.
Lakini wewe huamini kwamba watani wako wamejipata kwa kipindi hiki kwa kiwango chao ambacho wamekionyesha kwenye mechi mbili?
Hakuna alichojipata she wangu. Wapo zofo hali. Ligi ndio kwanza mechi mbili, ndugu zangu. Msimalize maneno. Ligi ndio kwanza mechi mbili. Msimalize maneno. Waacheni waongee wenyewe. Hao wanakuambia wanasikia baridi, baadaye watakuja kusikia joto.
Huenda labda wanatumia kauli ya wahenga ya kusema kwamba nyota njema huonekana asubuhi.
Wewe labda mnasema nyinyi nyota njema inaonekana asubuhi. Nyota njema kwanza, nyota hakuna asubuhi.
Inaonekana saa ngapi?
Nyota inaonekanaga usiku. Sasa mtu akikwambia kaona nyota asubuhi, huyo kamuulize vizuri. Asubuhi jua linaanza kutoka, unaonaje nyota?
Yaani leo unaamua kuwakanusha mpaka wahenga.
Hakuna, hayo ni maneno tu yametungwa. Hivyo asubuhi saa 1 she wangu, jua linatoka, unaionaje nyota? Hayo ni maneno tu yanazungumzwa. Yaani jua lipo na nyota unaona? Uliwahi kuona?
Lakini tukiachana hilo la nyota, tunaona kikosi chenu cha Yanga Africans ni kama vile kuna kelele za mashabiki ambao hawajaridhishwa na kiwango cha kocha moja kwa moja. Wengine wanatamani kocha aondoke, japo Tumemsikia afisa habari wa Young Africans asubuhi ya leo akisema bado wao wanajaribu kutafakari juu ya hilo na wanalifanyia kazi. Wewe kama shabiki wa Yanga kindakindaki ambaye unaupenda mpira wa Yanga, unatamani mafanikio, unaona kiwango cha kocha wa Yanga kuendelea kubaki pale kina mantiki yoyote?
Mimi sioni sababu ya mwalimu kwenda kufukuzwa. Mimi kama mimi sioni sababu ya mwalimu kwenda kufukuzwa. Yanga wameingia mkataba na mwalimu kushinda na kuchukua vikombe. Yanga hawajaingia mkataba na mwalimu kwenda kupiga pasi. Na hakuna mwalimu duniani anaenda kuajiriwa kwenye klabu kwenda kupiga pasi, shehe wangu. Mwalimu anaajiriwa. Sawa, mwalimu anaajiriwa kwenda kuchukua vikombe na kushinda mechi. Na mwalimu wa Yanga kitu hicho anakifanya. Labda niwaambie watu wa Yanga, hawa waliopenda mpira miaka hii miwili ndio wanakuja kutusumbua. Mtu anakuja kumhukumu mwalimu kwenye mechi ya Mbeya City. Yanga na Mbeya City, uwanja wa Sokoine, miaka yote mechi zinakuwaga ngumu. Nabi kaenda Sokoine kapigwa, Gamondi kaenda Sokoine kapigwa, sawa. Hanse Projim kaenda Sokoine kapigwa. Sisi mpaka juzi tunamaliza kucheza mechi ya Sokoine. Sokoine tumecheza dabo kwa dabo na Mbeya City, mechi ya sita. Tumeshinda mechi moja. Unapata wapi ujasiri unaambia mwalimu aondoke?
Maana yake kwa maelezo hayo ni kwamba mnalizika kabisa na Mbeya City kuwadhibiti Yanga katika misimu yote.
Lazima upate changamoto za timu, na hakuna timu duniani isiyofungwa au isiyosuluhu. Sasa kama kuna shabiki anakuambia eti mwalimu aondoke kwa sababu timu imesuluhu, kwa hiyo mwalimu atakuja atakuwa suluhu.
Bwana, nikushukuru sana kiongozi.
Asante.
Okay.